Asante sana, asante sana. Kwanza kabisa majina yangu naitwa Jimmy Mafufu. Nitakanyaga juu ya Panguso, mimi naacha kuigiza. Haipo, haiwezi kutokea kwa sababu niseme tu kweli, najua waandishi wote walioandika hizi series, mwenye level yangu hayupo. Panguso nimeandika mimi, hayupo. Kwa hiyo tu niwahakikishie mzee wangu Tido Mhando, Boss Patrick, na wewe unapenda sisi tufanye kazi vizuri, na kwa kweli tuseme tu kweli, tumekwenda kwenye television nyingi sana. Ni Azam mimi nimeona kwa kweli hakuna mizengwe. Unaenda na kitu kizuri, watu wanakaa wanakuambia bana hiki kizuri. Kibaya unaambiwa. Kuna baadhi ya media tukienda unaanza sijui umuone nani, umpe ganji, na ndizo zimeharibu tasnia hizi kazi za ganji ganji hizi. Lakini Azam kwanza kila mtu ana hela zake. Patrick yuko vizuri, Yahaya yuko vizuri, Mzee Tido ndo hatari. Kwa hiyo ni watu wanaangalia we unafanyeje kazi. Panguso ni series iliyombeba Mtanzania halisi. Ukiangalia kutoka location, nimeona Ray anafanya interview. Ni kubabaika tu, hawalali usiku wanaweweseka. Anasema Jimmy anategemea wasanii wakubwa. No, mimi nimetumia hela nyingi kuandaa hii series. Nyingi. Uwezi ukiangalia kwenye series hizi nne, ni vizuri kuchezesha waigizaji wadogo, hata kwetu wapo. Lakini utaona hata hawa maproducer, kuna wasanii walikuwa wanawapigia sana simu kwangu, lakini hawana hela za kuwapa. Sasa utamwita Mama Natasha umpige story, atakuelewa? Utamwita Grace Mapunda umpige story, atakuelewa? Mzee Makoti utamwita Romy Jons yule kaka wa Diamond Platnumz, hebu simama. Atakuelewa huyu? Kwa hiyo Panguso kwanza tumefanya mkataba na WCB tukamchukua huyu. Hii tunataka kuwapa Watanzania kilicho bora. Leo ukizungumzia series zinazotamba mjini, kuna series moja inaitwa Huba. Sterling wao sisi tumembeba na mkataba tumemvunjia yule pale Doris. Hatufanyi vitu kwa kubahatisha, lakini tuna DOP wa kisasa ambaye kila mtu alimtaka. Boss Patrick, hawa wote unaowaona hapa walimtaka. Faridi Uwezo yule pale, number 1 in Tanzania. Ndio amefanya Panguso. Kwa mimi niseme kwamba sisi kama Panguso, sisi tumejipanga, tumejiandaa. Ray amesema yeye hasemi. Yaani hata usiposema, wananchi watasema Panguso ni number 1. Isipokuwa hivyo Azam, nifukuzeni hata hiyo kazi. Kwa sababu zangu na waheshimu, nafanya vizuri, lakini katikati yenu hakuna ninayemhofia hata mmoja, na ninyi mnajua nina uwezo. Kwa sababu ukimwita JB hapa atakwambia hiki ni chuma. Ukimwita Ray atakwambia hiki ni chuma. Na hawa ukimwita Rich anajua. Sisemi hawa kina Madebe, hawa bado ni wadogo. Nasema wakina JB kwa sababu ni magiant, wanaijua tasnia ilikotoka. Unajua tusemeseme tu maneno. Leo huwezi kutaja tasnia hii ukaacha jina la Ray, utakuwa huna adabu na unatafuta kifo. Huwezi kuzungumzia tasnia hii ukamwacha JB, wewe umelaaniwa. Huwezi ukamwacha Singo Mtambalike. Singo Mtambalike ndio producer anayejua filamu kuliko producer yoyote nchi. Lakini linapokuja swala la Single Mother na Panguso, Rich, JB na Ray hawa wote wanaelewa. Na kwenye vikao vyetu vya kwenye magrupu kila mtu anasema tutamuweza huyu, tutamuweza huyu. Kwa hiyo kwa kawaida sisi tuko hivyo. Fanyeni kazi ndugu zangu, na mimi ninaomba maproducer wenzangu, hii nafasi waliotupa hawa Azam, tasnia hii ilikufa, tulikuwa tunakataa tu kwa sababu tulikuwa hatutaki, lakini tasnia ilikufa. Hawa Azam ndio wamekuja kutuinua sisi na maisha yetu. Hizi kazi tunazozifanya hawa watu hatufanyi bure, lakini na sisi maproducer tuwalipe basi na wenzetu tunaofanya nao kazi, ili nao wawe na moyo wa kufanya zile kazi ambazo tunazifanya. Kazi zetu zitakuwa nzuri kwa sababu mtu atakuja hana stress. Mnashuti na watu, mtu luku imeisha nyumbani jamani. Kwa niwaombe sana maproducer, ili kazi ziwe nzuri tulipe wenzetu, lakini pia tuelewe kwamba walichokifanya Azam tunaona ni kizuri, lakini kibaya sana kwenye tasnia yetu. Kama tutawachezea hawa Azam, na waambieni tena, tutarudi kwenye filamu za bukubuku Kariakoo, ambako mimi nimejipanga sirudi. Azam nitabaki peke yangu, sirudi. Mwisho kwa kumalizia, ndoto zangu zilikuwa ni kufanya kazi na Azam. Watu ninaofanya nao kazi wanajua, na baadhi ya viongozi wa Azam wanajua. Hata nilipoleta Panguso Azam, kuna television nyingi ziliitaka Panguso. Lakini nilikuwa naongea na wasiwasi kaka yangu, nikamwambia kaka, mimi ndoto zangu ni kufanya na Azam. Kwa sababu Azam kwanza ndio chombo kinachotizamwa zaidi kuliko chombo chochote nchini. Huu ni ukweli tu. Hakuna leo Ukiingia kwenye nyumba 100, nyumba 70 ni Azam TV. Na sisi kama Panguso tumejiandaa kuhakikisha hata wakati tunazindua series yetu, na sisi tutakuwa wateja wa Azam, tutanunua vingamuzi vya kutosha Azam ili tuwagawie na sisi mashabiki wetu.